Ambaye ametuweza kutupa afya na kuweza kufika siku ya leo. Ni jambo watu wengi wapo mahospitalini, wengine wamekufa, lakini Mungu ametupa neema ya sisi kuwa wazima na afya na kuweza kukusanyika. Kwanza hongereni sana kwa kukusanyika ili wazee wangu. Lakini pia nipende kuwapongeza sana kwa moyo mkunjufu na wa kujitolea. Leo sisi vijana wenu tumekuja hapa kwa ajili ya kumwombea na kuomba ridhaa ya kijana mwenzetu Godfrey Simkwai. Tulisema tulianza Jumapili kufungua kufanya uzinduzi wa kampeni, lakini jambo kubwa ambalo tulisema, tumepita kipindi cha nyuma sana, tumekuwa tunapata viongozi ambao wasikilizi wazee, na sehemu katika jamii yoyote bila kusikiliza wazee, bila kupata baraka kutoka kwa wazee, basi jambo unalolifanya haliwezi kuwa ni jambo ambalo linaweza likafanikiwa. Sasa tukasema lazima tuje kuongea na ninyi wazee ili mtupe baraka. Huyu ni kijana wenu, kwa umri wake ni mdogo, lakini kwa baraka na maombi yenu, ili aweze kufanikisha lile kusudio la wanakata ya Sumbawanga bila kupata changamoto yoyote, na maombi yenu na maneno yenu yenye hekima. Tumekuja kuwaomba ninyi wazee, kuzungumza na wazee, lakini kuambia katika mchakato tunaanza na ninyi wazee, ili kusudi miaka inavyozidi kwenda, kipindi cha miaka 5, Mungu akimsaidia akipita kwa kishindo, aweze kushirikiana na ninyi kuleta maendeleo ya kata ya Sumbawanga. Tumekuja kuongea na ninyi wazee kwa sababu nyinyi ndio mnaifahamu hii Sumbawanga, kata ya Sumbawanga. Sisi ni wadogo kiumri na mmetupita miaka mingi sana. Nyinyi mmeona vitu vingi sana. Kwa nini sisi vijana tumekuja kuona nyinyi wazee? Mmetuzaa, mmetulea. Sasa tunataka tukimbie mchaka mchaka wa kuleta maendeleo, tushindane na wenzetu. Tunasema Mungu amemjalia Godfrey Simkwai, amepata bahati, sehemu ya bahati ya kuwa mwakilishi ambaye anakipeperusha Chama cha Mapinduzi. Kitu kimoja lazima wazee mjue kwamba tunahitaji viongozi ambao wana uchungu na maendeleo ya kata ya Sumbawanga. Tumebaki nyuma kwa sababu kuna mambo yanafanyika ambayo yanaumiza na kudumiza na kupelekea maendeleo yarudi nyuma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajitahidi sana kuleta fedha ya maendeleo, lakini ipo serikali inayokusanya fedha, lakini wapo watu wachache wanaohujumu serikali, na ndio maana wanakwamisha huduma za msingi. Leo tumechelewa kupata kituo cha afya, si kwa sababu sisi tulikuwa hapana. Hii ni kata kongwe sana, kituo cha afya kimekuja hapa ni kwa sababu tulikuwa hatuna aina ya viongozi wanaojali maslahi ya watu walio na wathamini watu waliowachagua. Lakini tukipata viongozi ambao wana uchungu na ninyi wazee, wana uchungu na jamii, huduma itasogea karibu, nyinyi wazee wetu hamtapata shida. Sasa kule halmashauri manispaa tunatakiwa tumpeleke mtu mwenye uwezo wa kuongea, mtu mwenye uwezo wa kuwasemea wazee, mtu mwenye uwezo wa kuwasemea vijana, mtu mwenye uwezo wa kuwasemea wakina mama. Pale manispaa pana changamoto kubwa sana, na mtu pekee ambaye anaweza kwenda kusaidia hizi changamoto ni Godfrey Simkwai. Nyinyi ni wazee wetu, mimi ni mwenyekiti wa vijana.
Tunajua namna gani ambavyo tuna shida ya kupata viongozi waadilifu.